Na shamba ambalo tumenunua kwa Mama Juliana ambayo imesadikika kwamba sio shamba lake, lakini ameliuza kimakosa. Nawakilisha wenzangu tu ambao tuko nao hapa, na tumekubaliana tukaandikiana mikataba, na tunaomba Mungu wa mtu yoyote asikiuke ile makubaliano ambao tumekubaliana, na tumewekeana miezi 3, na sisi kwa upande wetu tuwe tumekamilisha hayo malipo.
Sisi ni upande wa walalamikaji wakati wa mgao wa mirathi. Tulichukua hatua mbalimbali kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, lakini ikaonekana kuwa tatizo letu walilichukulia kiuwepesi. Lakini jinsi aishivyo Mungu, tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, jopo la wa mawakili kututetea sisi ambao hatukutendewa haki. Na hii kwa kweli imetusaidia kwa sababu haki tumeiona. Tumeiona kwa sababu hapa tulipokelewa vizuri sana tangu mwanzo, wametusikiliza na wametushauri. Na sisi kwa kweli tunashukuru kwa sababu tulikutanishwa pande zote tatu. Hakuna ugomvi uliotokea baina yetu kwa sababu tulishauriwa na kuelimishwa. Na ninashukuru tena Rais wa TLC, kabla haijafikiwa maamuzi, nilimsikiliza akisema unapokwenda popote kwenye mambo ya mashauri, jitahidi kuteremsha hasira. Na kweli mimi na watoto wangu ambao tulikuwa pamoja, niliwaelimisha na wakanisikia. Wote tulikaa pamoja, walionunua shamba, waliouza, tukafikia mwafaka na tumeona haki yetu, tumetendewa, tumepewa kile tulichokihitaji. Tunamshukuru sana Mungu, kwani yeye ndio wakili mkuu, ndiye akateua na hawa wengine ambao wametusaidia.
Ninawashukuru sana timu ya Mama Samia, walinifikia mpaka nyumbani, wakasema na mimi, tukafikiana kwa ajili ya kupata makubaliano kati yangu mimi na wanayenidai mimi.
Tumeridhika kwa upande wa serikali na wanasheria ambao walikuwa wanaendesha zoezi hili, wametushauri vizuri kuliko kwenda mahakamani na kuanza kushindana pasipo uhalali. Ukweli kama sio tume ya mawakili waliotushauri, huu mgogoro ungekuwa mkubwa sana, kwa sababu kuna mtu amenunua hiyo shamba akauza kwa mtu mwingine, naye akauza kwa mtu mwingine. Kwa hiyo endapo kama mgogoro ungeendelea, ingekuwa mgogoro mkubwa sana ambao ungetupotezea muda na ingesababisha hata madhara kwa watu wengine. Sisi tulizingatia kila taratibu, isipokuwa aliyetuuzia ametuaminishia 100%. Sababu tumepita kwa balozi wa nyumba kumi, tumeenda kwa mwenyekiti wa mtaa, tumeenda kwa mwenyekiti wa kijiji, tumeenda kuandikisha kwa mwanasheria, na aliyetuuzia mpaka sasa hivi anasema mali ni ya kwake. Kwa hiyo hakuna taratibu yoyote ambayo sisi tumeruka bila kufuata. Zote tumefuata haki. Ila sasa baada ya kuona kwamba tunaanzisha mgogoro mwingine mkubwa, wanasheria wakatushauri kuliko kuendelea kwenda mahakamani na kugombana na inaonekana huyu mama kweli ameuza mali ambayo sio yake, japo ametuaminishia, basi tukubaliane tumalize. Tukaona ushauri ni mzuri ili tuweze kupata muda wa kufanya kazi na kuendelea na maisha mengine.
Sisi shukrani za pekee tunamrudishia Mungu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na jopo zima la mawakili waliosaidia wananchi wa Arusha. Mimi nasema, natoa wito kwa wananchi, tunaomba popote wanaposikia kuna msaada wa serikali wasiache kuja, kwa sababu kweli haki ipo. Shukrani zetu ndio hizo, sina la zaidi.
Mimi kwa majina ninaitwa George Onyango Daniel, ni afisa sheria kutoka katika Wizara ya Katiba na Sheria, ambaye ni miongoni mwa timu hii ya Mama Samia Legal Aid. Kwenye meza yangu ilitokea wananchi waliokuwa wanalalamikia mgogoro wa familia yao ambayo imebase kwenye masuala ya mirathi. Baada ya kuwapokea wakiongozwa na dada Adera, tuliwasikiliza kwa makini, kwa sababu ilikuwa ni upande moja, na wao malalamiko yao makubwa ni kwamba eneo lao la urithi ya mzee Nathan Molel ambao waligawiwa kwa mujibu wa msimamizi wa mirathi ambaye alikuwa ni dada Juliana kwamba hawakuwahi kupewa hilo eneo. Kwa hiyo uamuzi wa mahakama ilitoka mwaka 2015 juu ya mgawanyo huo. Kwa hiyo kuanzia kipindi chochote mpaka sasa hivi walikuwa hawajawahi kugawiwa wala kuoneshwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni mgogoro uliodumu zaidi ya miaka 10. Na walisema wamekuwa wakienda katika ngazi mbalimbali, lakini bado walikuwa hawajafikia mwafaka wa utatuzi wa mgogoro ule. Mimi pamoja na timu yangu, alikuwepo wakili msomi wa halmashauri, mwanasheria wa serikali wa halmashauri ya jiji la Arusha, Bwana Idi Dabona. Tuliunda timu ndogo kwa ajili ya utatuzi wa mgogoro huu. Alikuwepo bwana mmoja aliyetoka katika ofisi ya ardhi na afisa mtendaji wa kata ya Muriet na mheshimiwa diwani. Kwa pamoja tulienda pamoja na afisa tarafa, jina nimemsahau, tulienda mpaka nyumbani kwa mama Juliana, maanake alikuwa anaumwa asingeweza kufika hapa, na tukamuuliza. Kabla ya kwenda kwake tulipitia site kuona eneo la mgogoro, je, lipo? Na hatimaye tuliliona. Kwa hiyo tulivyomuuliza, hali ilikuwa ni tete wa pande zote kwenye familia, lakini tulitumia nafasi yetu ya ushauri na tukawashauri. Juliana tulishauri na akaelewa uzito wa tatizo, japo mwanzo ilikuwa ni vigumu. Na hii familia pia, walalamikaji pia tukawakutanisha pamoja kwa ajili ya kuwashauri kutatua ule mgogoro. Lakini kimsingi kwa kifupi ni kwamba baada ya kushauriana na kupita katika hizo nyanja zote, tunamshukuru Mungu kwamba pande zote wamekubali kusuluhishana kwa mgogoro. Kwa tumesuluhishana, wametoa ofa upande huu watafidiana nini, na hatimaye wameridhiana. Hatuwezi tukakusema kiwango ambacho wamekubaliana, maana yake sasa hiyo baki ni siri ya familia, lakini wameridhiana. Na kwa msingi wa utekelezaji wa walichokubaliana na kuridhiana, nitamkaribisha wakili mwenzangu ambaye tumeshirikiana ili aweze kuelezea namna walivyokubaliana na utekelezaji na muda wa utekelezaji walichokubaliana. Lakini kwa msingi ni kwamba ile familia sasa tumerejesha amani, maanake kila ambacho kwa sababu pande zote wamekubaliana, tunaamini watatekeleza kama walivyofanya nini, walivyokubaliana. Kwa hiyo tunashukuru sana, na sisi pia kama timu ya mawakili tunashukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kusimamia hili zoezi, maanake hili ni jambo lake, sisi tunafanya kwa niaba yake. Asanteni sana.